Tukipenda kupigana tunapigana, tukipenda tunagongana tunagongana. Kuja, si mnajua maisha wa Kuria. Unaweza nivisha basi kama umenipenda. Oh.
Sasa nakuvalisha aje? Sasa umevalisha.
Na sasa si ndio hiyo, nivalishe kama umenipenda.
Acha amevaa na unataka mvalishe.
Ah ah.
Kwa Kisumu ni baba yangu ambaye ameoleka na mama yangu, sasa amenizaa.
So babaka ameoleka na mama yako.
Babangu.
Okay, enough said.
So leo niko hapa na mrembo. Mrembo tulikuwa naye kwa show, eh? Tulikuwa na mrembo kwa show mazen. Alikuja na hiyo that time actually hatukuwa na boy, tulikuwa tuna mrembo, tuliamua tupige ma story. So guys mazen niko hapa na Eliza. Tulikuwa naye kwa show, akasema mazen anataka, ulisema unataka mtu mwenye ako na
Tundevu kabe bez.
Kabezi na kandevu. Director anaonekana sura, si ndio?
Unaonekana vizuri kabisa. Niko sawa?
Tuko sawa, si ndio? Uko bia, si ndio?
Eh.
Sasa Eliza, tulitoka kwa show hiyo that time, ukasema nikutafutie mtu na mimi nikaamua nicheze kama mimi, si ndio?
Yeah. Kama wewe. Eh.
So leo tumeamua tukuje huku Makongeni. Wacha tu apite, hakuna shida. Wacha tu apite, no problem. Si ndio? So guys, mazee unajua sisi tunachapianga show kila pahali, mapenzi tunatandaza kila pahali, hata kwa barabara, kwa barabara.
Kila pahali. Au sio? Eh.
So Eliza, ulisema mazee nicheze kama mimi na mimi nikaamua nicheze kama mimi.
Kama wewe.
Niko na kijana pia alini inbox akaniambia Sentava mazee ako single, anataka mtu eh.
Anataka mtu tumuone leo.
So nikasema tukuje hapa Makongeni tuone venye kutaenda, si ndio?
Taenda.
So bro, come come come, usiogope kamera. Ehe. Ni aje bro? Leo huyu ameingia na salamu bana, eh? Salamia bro.
Salamu ni muhimu.
Oh mama, ehe, huyu ni wa kugota, si ndio?
Ndio, eh.
Bora ni salamu.
Bora ni salamu, si ndio?
Salamu. Yeah.
Director tuko sawa? I hope hatuko mbali. Si ndio? So bro, ni aje bana?
Naam. Niko fiti.
Uko poa?
Kabisa.
Ehe. So by that hatukuwa tumechapa introduction kwa wenyewe wako juu, si ndio? So hebu ambia watu unaitwa nani?
Naitwa Eliza. I'm from Tanzania. Hey.
Sauti imeenda wapi?
Haya jamani, niliugua kidogo mie wiki 2 zilizopita.
Oh, umekuwa mgonjwa kidogo.
Eh.
So bro, hebu uniambie unaitwa nani?
Yeah. Kwa majina naitwa Fidicas Favor. I'm a musician, gospel artist. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini napenda kila mtu. Naishi Kaloleni, Jogoo Road. Mimi napenda Mungu sana, nimefurahi sana.
We, amechapa hadi penye unajua nilikuwa nimuulize umetoka wapi, lakini amesema unatoka wapi?
Nimetoka Kaloleni, Jogoo Road.
Oh, umetoka Kaloleni Jogoo Road. Ehe, Eliza, currently uko wapi? Juu unajua by the way Eliza anatoka Tanzania, si ndio?
Niko Donholm.
Unakaa Donholm.
Eh.
So bro, ulini box bana, mimi naye nikaamua nicheze kama mimi, unaona.
Naam.
Alafu Eliza tulikuwa naye kwa show, but hiyo that time alikuwa peke yake na tulikuwa naye hatukuwa tumemletea mtu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa Eliza, tuliachana kama umesema unataka kijana, si ndio?
Kijana.
Na kijana pia ndo huyu hapa
Fidicas Favor.
Fidikaz, Fidikaz aliochi vida, eh?
Favor. Hebu tupe jina ya Kiswahili.
Favor. Ama Fidicas.
Ah, bana. Tunajua, hebu toa hiyo ya Kiswahili.
Fidel Castro.
Oh, naita, okay, Fidel.
Oh, Fidel Castro.
Fidel na iko sawa.
Castro, sasa sema tu Fidel.
So tunaweza kuita Fidel.
Fidel, si ndio?
Sawa.
So hiyo jina inakupea mshiko mshiko. Ama Tanzania mnasemaje?
Eh bana. Mwenyewe Kiingereza kigumu yasema ati Fidel. Ah, siwezi pronounce.
Naitwa Favor.
Ama Favor.
Favor.
Favor na iko sawa, iko sawa. Eh.
So guys maze, sasa Eliza nilikuwa nakwambia Favor aliochom, eh? Akaniambia maze, umeona Eliza ako sawa, nataka tu tuchape naye ka story, yani tu connect naye, si ndio?
Eh.
Sasa leo nataka tufanye hivi Eliza, eh? Nataka nikupe chance uongeleshe Fidel, eh? Alafu niambie Sentava, Fidel ako sawa, unataka kuconnect naye, ama Sentava Fidel hayuko sawa, nikutafutie mtu mwingine pia, tuendelee kumtafutia mtu mwingine.
Mwingine.
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Uko ready?
Mm.
Fidel uko ready?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari? Ehe, sasa director utasonga kidogo karibu, si ndio? Ehe.
Mambo za saizi kwa mzima.
Poa sana. Niko fiti kabisa.
Ah, pia mimi naona.
Pia mimi nimefurahi kukuona.
Enyewe umenipenda ama?
Max nimeona umepiga luku. Hey.
Niko sawa?
Iko sawa kabisa.
Naweza. Ah, umenipenda pia.
Kabisa.
Sasa nipatie sifa moja uliyosikia kuhusu Tanzania lady.
Kuhusu aje kumaanisha?
Yaani inamaanisha unipe sifa moja ambapo ulisikia mwanamke toka Tanzania ameoleka Kenya. Ndipo na mimi nijue maybe hivyo tu.
No. La hasha.
La hasha, hujasikia.
No.
Aha. Basi mimi nimekupenda ila kuna tatizo.
Ha, nimeshukuru, najua unanipenda sana.
Ah, usiweke sana, bado sijakupenda sana.
Kwani mshapendana sana? Ehe.
Ah, usiweke nakupenda sana wewe. Toa hiyo no. Sema unanipenda kama chocolate tu. Juu chocolate unapenda once na unaachana nayo.
Naipenda lakini lazima nijue tabia vile mwanamke anakaa.
Kwa hiyo wewe umependa hii mwili yangu.
Vile okay, kama mimi napenda mwanamke ambaye ako mtulivu na hana maneno mingi. Na pia sipendi mwanamke ambaye ananichezea akili, ananidanganya, sipendangi hivyo. Mtu kama mimi Fidikas Favor msanii, kama sasa niko sina dem, lakini usinione hivyo.
Ah, itakuwaje? Eti uko msanii na una perform alafu hauna dem. Eleza vizuri.
Juu sina dem, niko soko for past 2 years from now when I do my music mpaka saa hii. And then naomba Mungu anipe mke mwema, mke mwema ambaye hapendangi ile kunichezea akili ama kunidanganya. Napenda mwenye ako humble, mwenye ako trust, mwenye ako fear God. Naam.
Mwenye ako fear God. Pia mimi namuogopa Mungu. Pia mimi namuogopa Mungu.
Hebu unaogopa Mungu? Nifafanue. Kwa nini unaogopa Mungu?
Wajua, mimi naweza kwambia wewe sio sikuogopi wewe kama binadamu, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu lazima tumuogope kiasi, maana ndo mwenye kutoa uhai, mwenye kutoa mamlaka yote tunayo hapa.
Na sasa kama wewe unapenda mwanaume ambaye anakaa aje, anakaa hadi akutreat aje?
Napenda mwanaume mwenye atanipenda, atafanya mahitaji kama ya mke yale yanahitajika. Lakini kwako wewe manze. Yenyewe ni sawa, ni sawa.
Eliza, mbona unaongea ni kama uko na, yani uko pale 50-50, sijui niende huku ama niende huku. Eh? Sasa hebu Eliza, eh? Umeongea na Castro, si ndio? Fidel, si ndio? Yeah, Eliza, Fidel ako aje?
Ako fiti, ni msemo ambao tu ako poa. But mimi nikwambia nataka mwenye ndevu, na yeye amenyoa ndevu kwa nini? Na yeye ni msanii.
Umesema vizuri, lakini unafaa shukuru Mungu ametuumbia mwanaume ambaye ni mnene, mkonde, mrefu, mfupi, mwenye ako na kitambi, mwenye ako na matako kubwa.
Mkonde.
Yeah, hivyo ndio unafaa shukuru. Naam.
Unaweza nene tu simu, hakuna shida.
Sasa hapo kwa kusema ati sawa Mungu hakukosea kuumba. Si aliumba na kila mtu na uwezo wake, si ndio? Wewe hapo ukaumbwa na ndevu alafu umezitoa, umenyang'anya mwili wako kitu kimoja. Mbona umezinyoa? Sasa hapo sijapata jibu, maana umesema Mungu kaumba mnono, mwembamba, size. Sasa mbona wewe umezinyoa chini eh?
Unajua mimi ndio nina ndevu, maana sitaki ndevu kabisa nanyoa. Nanyoa. Sasa sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza.
Onyesha Castro, eh?
Sikiza.
Nasikiza.
Acha nikwambie. Ukiona mwanamke angalii size ya type mwanaume anakaa, anaangalia love.
Kwa hiyo wewe hapo angalia love tu.
Love. Si ati mimi kwa madem anaangalia vile mwanaume anakaa aje, ni mtajiri ama ni si mtajiri.
Sasa hapo kuangalia eti wasichana wote wao wanaangalia matajiri, wengine wao wanaangalia ambaye yule ambaye anamjali maumivu yake ya moyo, sio eti angalia pesa ama anaangalia mwenye gari. Tunaangalia kuchukulia utu wa roho. Sijui nitasemaje kwa Kiingereza.
Nakubali, nakubali.
Yaani mtu
Naelewa vile umesema, unajua vile umefafanua, una pesa sijui kuna nini. Ndio umesema vizuri, that's what nimesema hapa before. Roho, heart. Nikuulize swali.
Uliza.
Ni nini nakufurahisha unipende?
Na unanifurahisha venye unaongea but bado sijalizika na wewe.
Pia mimi bado sijaangalia vile tabia.
Sasa wewe umesema mademu wengi hupenda machari juu ya pesa zao. Mwenye hela zake akufe na hela zake. Mwenye mapenzi atazama kwenye mapenzi, ama sio? Wewe unasema stop judging people. Yeah.
Sawa. Simba, Simba nakubali hapo.
Wakubalia hapo. Alafu sasa sijajua wewe ni kabila gani, hebu niambie.
Sawa. Mimi ukabila yangu iko mixed reaction.
Hata half caste tunajua kama
Iko mixed reaction. Sababu gani? Sikiza, sikiza nikwambie. Kwa wazazi wangu, babangu ni Mjaluo, mamangu ni Mswahili.
Mamako Mgiriama, Mdigo ama Mduruma? Sababu Mgiriama.
Mgiriama.
Ah, sasa mimi pia ni half caste. Usishangae vile. Mwingine atasema mimi ni Mjaruo. Sasa si ni half caste ama nitasema aje? Okay, ni mix. Namaanisha ukiniona hivi na kabila gani? Already wewe utasema ni Mluya ama Mjaruo.
Bas, ya kwanza umesema Mluya.
Sasa umesema, sasa umesikia juu sijui Kiluya. Okay, babangu ni Mkuria, asikia Wakuria, si ndio? Alafu mamangu sasa ni Mpemba yule. Ndio hivyo, usishangae pia. Sasa wengi wao wanasemanga mimi ni Mluya ama mimi ni Mkisii ama mimi ni Mjaruo.
Unajua kwa nini watu wengi wanasema hivyo? Vile uko una behave na pia tabia vile unaongea.
Sasa tabia kuongea, no, usichukulie eti tabia kuongea haikujinge tunaongea. Unajua naweza react hapa eti oh, kwenda huko sikutaki, unaona? Hiyo ndio tabia na react hapo. Lakini mimi sijaongea kwa nia mbaya, unaona?
Nakubali.
Ushakubali?
Ndio.
Sasa lazima ukubali. Wewe umesema mimi Mluya, mimi si Mluya, ni half caste. Baba Mkuria, mama Mpemba kutoka Zanzibar hivyo.
Sasa umesema vizuri, lakini mbaya kuna mahali nimesahau. Sijajua jina yako yote.
Ah, naitwa Elizabeth Julius.
Nani?
Ndio hivyo, choka kabisa.
Elizabeth Julius.
Amechoka na akili.
Sasa nyinyi nimuulize, eh? Kwanza we Kiswahili yako, eh? Umekaa Coast ama wapi? Juu Kiswahili yako pia zinataka ku By the way, direct umenotice wewe umekaa wapi bro?
Kushikana.
Hata ndio nakwambia. Sasa niwaambie ukabila niko mixed reaction. Mixed reaction inamaanisha ushago kwetu ni Kisumu mara Mombasa. Sasa kwa Kisumu ni baba yangu ambaye ameoleka na mama yangu, sasa amenizaa.
So babaka ameoleka na mama yako.
Babangu.
Na wewe baba yako
Baba yangu ameoa mama yangu Mswahili.
Yeah.
Ah, jamani.
Na sasa ukabila yangu mimi ni Mswahili na mimi ni Mjaluo.
Sasa unaongea Kijaruo.
Kijaluo sijajua vile.
Sasa how come wewe ni Mjaruo na hujui Kijaruo?
Sasa wewe
Wewe uko upande wa mama ama wa baba?
Sasa nikuulize, hiyo damu unachukua kwa nani?
Basi mimi ni damu ya babangu juu ninapoongea Kikuria na kijua Kijaruo pia. Shosho yangu ni Mjaruo kutoka Sobakuria. Naweza sema hata Kijaka pia.
So ni Wajaluo wa Uganda, yani wa TZ.
Mwenye anajua Shirati, kama kuna Mtanzania ata comment hapo tujuane Shirate pale.
Basi aki namtambua, sijani kama kuna Wajaluo Tanzania kula, hapana.
Unashangaa, eh?
Oho, kwenye comment atajibiwa. Kuna Wajaruo pia Tanzania, tuko na Wasukuma hapo, tuko na kila type iko huko.
Waluya ndio wako huko.
Hawapo pia. Kuna wale wanakuja kuishi huko. Kwani hapa Kenya mko na makabila mangapi?
Hapa Kenya sioni mtizee.
Oh, sio fala wewe, acha zako. Acha ngoja kwambia mwanangu.
Haya, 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 tufanye ehe.
Ah, ngoja ngoja.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ehe. Sasa twende turudi, ehe.
Ah.
Turudi sasa, turudi, ehe.
Ah.
Unasema?
Acha nikwambia Swaiba, eh. Unaona kila unakoenda hata kama ni Uganda, Rwanda, Madagascar, hata Wakenya wako huko, si ndio?
Tunajua ni watu wanaendanga, unajua siku hizi all world, si ndio?
Tanzania kuna Wajaruo.
Kila mtu.
Unaona hata sisi tunapenda Wajaruo, wako huko wengi sana. Kwenye comment utajibiwa na yule Mtanzania Mjaruo. Tafadhali mwenye atapata hiyo comment ya Wajaka atuambie, amjibu huyu hapa shogangu, amwambie kule pana Waluo.
Mtanzania ama Mswahili? Yeah.
Luo people wako huko.
Sasa nimuulize sasa hapa niambie, eh? Mnaamua aje? Eh? Juu wewe haya umeona huyu unataka haya wacha by the way ndio nimeuliza.
Hey, wow.
Fidel, mrembo ako aje?
Mrembo ako fiti.
Tabia ako sawa.
Juu tabia,
Sijajua. Okay, mrembo ako sawa, tabia ako sawa, ni vile sijajua ndani ya roho.
Oh, ananipenda kumbe. Jamani mapenzi wewe. Sasa mbona uangalia kando pia? Hebu niangalie mimi na wewe.
Nimekuangalia.
Ah, usifike karibu vile.
Haya.
Kama unanipenda ni hug.
Yaani nimuulize.
Nakupenda ni kuhug.
Nimuulize.
Kwanza.
Yaani kwani mapenzi sha tanda ama juu unajua hatujajua kama umekubali. Haya, kama sasa wacha niulize a direct question, eh? Eliza, kijana ako aje?
Ako sawa, ila sasa mkonde nikimlalia mimi mwenyewe na hii mwili yangu. Hebu direct, hebu nionyeshe hii mwili yangu venye iko mkubwa. Ona.
Director kuja karibu.
Hii mwili yangu nikikulalia hakika kaka utafikiria vipi? Ni zigo limekulalia ama huu mzigo wa vipi? Hebu sema kama umependa hii height yangu kwanza, usidanganye, from your real heart. Hata kama sijui Kiingereza hivyo hivyo tunabuni.
I can't answer your question.
Sasa hicho Kiingereza mimi nitakiweza Sentava. I can answer your question. Okay, I'm waiting.
Najua huyu mrembo hajaelewa Kizungu. Acha niseme kwa Kiswahili. Nimesema vile umeniambia
Oh,
ati
I can't.
I can't. You huwezi nijibu. Sasa ukipenda zigo ama ukipenda mtu, ukipenda ng'ombe, si utaipenda na hiyo mimba yake ama imebeba hicho kichanga ndani.
Sasa
Sasa ukinipenda kumaanisha utakuwa umependa sura yangu, kwa hivyo umba langu aliko kwako. Wewe ni vile tu umependa huyu Eliza, kwa tu sawa kwa kuongea, anaweza pigania ndoa yake hivyo tu. Hebu nijibu. Acha kucheka jamani, hivi ndivyo utakuwa unaaibika.
Sasa mna blush. Mmeamua kuja kublush kwa show. Wewe ona, mwache kublush hapa. Mniambie kama ona, mniambie kama mnapendana, tujue tuna connect iko tick ama kama mtaki.
Ako mkiuti lakini
Juu mmeanza mna blush eh.
Mwenyewe ako mkiuti na anaaibika kuongea, hebu ongea. Unajua mimi niko na mdomo sana.
Nakuelewa uko na mdomo pia mimi niko na mdomo, lakini chenashangaza nikicheka vile unaniuliza swali, sijui ni mapenzi inakupia ma feelings ama unajua.
We, sina ma feelings. Huyu kaka si we, usidanganyike na chochote wewe. Mtu asikwambie mimi sina ma feelings zozote. I'm okay.
Okay, watu wa Sentava fans ama Liza.
Eliza.
Sijajua mbona najiuliza au nashangaza mbona dem vile anauliza swali, mbona vile ana behave your feelings ni kama anauliza anapenda dem mkonde ama chali mkonde ama mnona aje. Sasa hapa mimi najishangaza hadi nacheka how.
Yaani
Ndio nampenda, ako sawa. Ako sawa, lakini vile ameniambia niko cute but
But yako kamwili kako kadogo.
Hapa siwezi jibu na siwezi kuhukumu.
Hey. Guys, maze, hapa venye mtu mmepotea, eh? Ndio pia mimi nimepotea.
Nimekasirika yangu yote. Huyu chali hata hajui kunijibu hata ile hata ya kuniambia mpenzi nishakupenda. Jamani anashinda tu ananitupia maneno.
Nisamehe.
Ah, nishakusemea mimi sina kinyongo, sina kinyongo rohoni.
Nisamehe, sawa. Nisamehe. Lakini usijiumize roho. Kaza roho.
Nishakasirika.
Jua nakupenda bado. Na pia usinikimbilie mapenzi mbio.
Kwani mlikuwa mshapendana?
Kwani tushapendana?
Yaani guys, yani ona, wacha niwaambie guys,
Ah, ngoja.
Na pia ngoja.
subscribe, subscribe, subscribe. Alafu venye tu umepotea hivyo ndio pia mimi nimepotea.
Subscribe, share.
Ehe.
Ngoja, hebu muulize swali.
Ngoja.
Mimi ndo wa kwanza kuuliza wewe. Kwa hivyo mimi nimekurupuka kwako kukupenda ama pia ushanipenda? Mimi sijakurupuka na kitu chochote. Ah, we kama una shobo niambie.
Lakini
Ah, niambie kama una shobo zako, mimi sielewi.
bado okay, nasema bado sijajua kama nakupenda. Kwangu sijaamua. Ngoja, sijaamua. Juu kuna kitu nafaa kukuuliza swali, lakini umenikimbiza na bado sijakuuliza maswali. Watu wenye comments bado sijampenda na kuna kitu nafaa nimuulize swali.
Hata usiniulize hizo swali.
Nashangaza. Ngoja, nashangaza.
Ah, usiniulize.
Nashangaza, sijui mbona warembo wanavaa pete pete ama ni
Oh, hii pete ina jina yangu. Hii Eliza. Hii nilijinunulia tu kwenye hii ni Eliza.
Leta karibu waone pete.
Hii leta E. Ni urembo tu jamani. Hii si eti pete nimevishwa na mchumba hata. Hii ni urembo tu nimevaa. Ama naweza vaa hapo, unaweza nivisha basi kama umenipenda. Oh.
Sasa nakuonyesha aje sasa ni umevalisha.
Na sasa si ndio hiyo nivalishe kama umenipenda.
Hata amevaa na unataka mvalishe.
Ah ah. Ama mimi nikuvishe hii kama zawadi yangu.
Hebu.
Ah ah, niambie kama nikuvishe hii kama zawadi yangu. Nikuvishe.
Sasa we. Haya, tufanye hivi. Tufanye hivi. Tufanye hivi, eh? Eliza. Kijana ako sawa tuconnect ama tukutafutie mtu mwingine?
Ah, bana yenye imefikia sasa mimi naona hata at least nirudi kule boda nitafute Mkisii sasa.
So unamaanisha no.
Waswahili, wacha nitafute Wakisii versus Kuria wale wa mwenye ako Tarime, natoka Tarime hapo Buhemba. Mkuria anitafute kwa comment. Huyu ako sawa. Huyu Mgiriama huyu mara half sijui ni Mjaruo. Luo men.
Umesema ni unajua hiyo.
Luo men expensive with the fake life. Hey, God forbid.
Ayo, umesema ehe. Mrembo amesema no.
No.
Wacha tushote ni maneno juu mnazunguka. Mrembo amesema no. Na bro.
Mmesikia amesema no. Sijaridhika. Sijashtuka.
Ha, kumaanisha kumbe ilikuwa ni kweli.
Na pia kwa mapenzi haina ukabila. Kusema ukweli. Mwanamke mwanaume watafuti mapenzi ukabila. Na pia watafuti pesa. Wanaangalia love. Na pia ningependa mwanamke ambaye apende mwanaume anakaa aje na ajue ni mkabila gani. Simple.
So guys maze, kidogo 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 kidogo.
Ngoja nimalizie.
Ah, nampea time, nampea time, nampea time.
Ah, no, ameongea mengi wewe umetaka kuni eti umesema mapenzi hayahitaji ukabila. Hapo nimekubaliana na wewe. Mimi pia sijachagua kabila. Ila sasa ngoja nirudi kwa Mkisii ama Mkuria mwenye anatoka Buhemba.
Siende mbali sana.
Kuria, kuja inbox yangu. Sentava waonyeshe hiyo naitwa Elizabeth Facebook. Mkuria kutoka Buhemba. Elizabeth. Ani inbox.
Queen. So guys maze, okay.
No, si Queen Elizabeth, Elizabeth.
So guys maze, kama uko hapo nje subscribe. Kama hapa ni Facebook, follow, follow, like the page.
Share.
TikTok maze tumegrow kama kitu ingine. Follow, follow, follow.
Mbona mnanitupa wapi mimi?
Guys maze, kama umeona Eliza ameweza, unaona, na unataka nikuconnect na yeye venye amesema mmeona show ama venye kama umeona Fidel ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188.
Cheka tu.
Namba watu wakuja wamtafute. Sasa nyinyi wana mniambie nyinyi mnapendana, wacha nimuulize mnapendana ama mna?
Sasa sio ni haki kama ananipenda hiyo upumue tu.
Basi mkubaliane jua.
Mimi sina feelings zozote venye anasema hivyo.
Sasa mnasema hamkubaliani.
Hatukubaliani sasa, aende kimoyo safi na mimi niende na moyo safi nipate mwingine. Mkuria kutoka Buhemba anitafute inbox.
So bro, last word.
Nanyenyekea, natafuta
Angalia kamera, sio mimi.
Oh, sawa sawa. Sasa acha nikufilika nyuma yako nisionekane.
Haya, kuja karibu na yeye.
Kuja karibu na yeye.
Kuja.
Sentava Shows ama kina fans wake sijaridhika vile amesema.
Waambie by the way, waambie unataka mtu anakaaje.
Muona vile amesema, mbona nampenda juu bado kama mimi nimempea haki kumaanisha vile ameeleza nenda kivyangu moyo safi, yeye anaenda kivyake moyo safi, mtu yoyote ambaye anaweza mchukulie na mtu yoyote ambaye anichukulie mimi. Nishakwambia mimi niko single lakini sina haraka kutafuta dem ama kwa mapenzi.
Ehe.
Ati hauna haraka ya kutafuta mrembo tena.
Eliza.
Jamani, mimi niko na haraka kutafuta Mkuria ama Mkisii.
Ah, iliisha.
Haya, waambie sasa mtu unataka mtu anakaaje.
Hey. Jamani, my culture, my future, Kuria, Kuria mens ama Kisii mens wenye tunaishi real life, wenye tunaishi maisha yenye si ya kuficha. Tukipenda kupigana tunapigana, tukipenda tunagongana tunagongana. Kuja, si mnajua maisha wa Kuria. Inbox tuvuke wapi? Tarime, Buhemba. Share, subscribe, like.